Pele pepele niko bien.
Shwari kabisa.
Ah, shwari sana.
Naona mnyama mnazidi kung'ara bwana, japokuwa mmetoka kubamizwa kule Algeria kule, na kama mmesikia semaji lenu pale mzee wa ubaya ubwela anasema nyinyi msifananishwe na wale, eti ni kweli?
Sasa unafananisha na sisi juu ya nini? Ili ikue vipi? Sisi ni sisi, hamuna tena moto wengine wa kulinganisha na sisi.
Lakini mmefungwa wote mbili.
Alafu wewe ukiangalia tu kwa macho ya football, nani ambao wanao nafasi ya kwenda makundi? Sisi hatujahangaishwa na kufuzu makundi, hiyo wa klabu bingwa hiyo wa nini, sisi hatujawahi. Hivi tunaongea tuna pointi 3.
Ndio.
Hizi match moto unatengeneza mazingira wa nyumbani. Kwa ile siku kufungwa juzi, wala sisi kwetu ilikuwa haijatuathiri sana. Wao kapigwa ndani nje. Alafu sasa ana machi mbili wa TP. Unafikiri anatokea kwa timu yake ile pale ambayo imeoza. Ile timu imeoza.
Timu imeoza.
Imeoza.
Kweli?
Ndio nakwambia timu imeoza.
Sawa sawa. Vipi lakini kiungo wenu Yusuf Kagoma amerejea na ameanza rasmi kabisa mazoezi. Unalizungumziaje swala la kurejea kwa Yusuf Kagoma ndani ya kikosi cha mnyama?
Kwanza ni habari njema sana kwa sababu kwa sasa hivi kwa Tanzania Yusuf Kagoma akiwa fit, ameona kiungo namba 6 kumzidi yeye ligi yote ya Tanzania. Kwa hiyo yeye kurudi tunasema ni habari njema kwetu, na Jumamosi ushindi ipo.
Ndio.
Ulinzi ipo pale chini yake, chini ya kiungo ya chini akiwa pale, na tunaamini mambo itakuwa bie sana. Kwa tumefurahi.
Umesikia Kagoma anarejea kikosini sasa. Vipi unaonaje Simba? Manake Debora amekuwa akianzia nje mara kwa mara. Unaona nafasi ya Kagoma na Debora kwanza pamoja?
Nafasi ya Kagoma pale Simba kiukweli iko kabisa, kwa sababu tuliona katika machi ambayo Kagoma alianza na kucheza, timu ambayo ilicheza bie sana, ilikuwa na utulivu ya hali ya juu sana. Kwa hiyo unaweza sema kwamba Kagoma bado nafasi yake ipo, na kurejea kwake hii ni habari mbaya sana kwa wapinzani ya Simba, ni habari mbaya sana kwa maadui ya Simba, ni habari mbaya sana kwa ile timu ambayo imeoza.
Naniliu Debora mechi iliyoisha alianzia nje, kusema kwamba Debora akashuka kiwango au vipi?
Debora hajashuka kiwango.
Ndio.
Mwalimu ndo mpango yake. Hizo mpango wa mwalimu huwezi ingilia. Plan ya mwalimu.
Lakini pia mechi iliyoisha tuliona Zimbwe Junior akitoka nje akimpisha Chamu kuingia ndani. Pengine Zimbwe Valentine pengine kama ameshuka kiwango naye ama ni mpango wa mwalimu.
Valentine. Zimbwe anashukaje kiwango? Zimbwe tangu ameanza Simba, ameingia Simba 2014. Ulishaona ametelemuka kiwango Zimbwe Junior? Tangu amefanya kitu gani? Ameingia Simba 2014. Ameona namba 3 kumzidi yeye. Sio Simba, sio Yanga, wala timu yoyote Tanzania ameona kumzidi yeye. Tangu amejiunga Simba hivi nakwambia Zimbwe wameshapita wachezaji ngapi? Namba 3 upande ya Yanga. Kwa sababu unalinganisha wachezaji ya Simba unalinganisha na Yanga. Yanga wameshapita wachezaji namba 3 zaidi ya 10. Wakati Simba tunayo huyu Oscar Joshua alipita, David Luende alipita, Gadiel Michael alipita Yanga.
Mmoja.
Akaja akapita mtu gani?
Lomalisa.
Lomalisa Mutambala akapita, amekuwa amepita pale tunasema nani? Akaletwa wa nani? Huyu Saiki Babage wanamkatala. Boka sasa hivi wanatafutiwa mubadala. Wamepita wachezaji nyingi sana pale Yanga wanaocheza namba 3. Amepita mpaka tunasema nani? Farid Musa alichezwa namba 3. Kapita, amepita mpaka Yasini Mustafa. Amepita mpaka tunasema mtu huyu ambaye iko Dodoma Jiji, Mzanzibar. Nani wana? Kwanza Jafar alipita, alikuwa anaitwa Jafar Mohamed alipita. Alipita huyu mtu huyu nani? Sasa yuko Dodoma Jiji, Zanzibar. Amepita pale. Wachezaji nimekutajia ngapi? Zaidi wa 10 wanaocheza namba 3, na wote walikuwa wanashindanishwa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Na mbona hata mtu alifua dafu. Na hivi tunavyoongea hata wao wametuma mambo hata msajili Mohamed Hussein. Sasa baada ya kumshindanisha wameshindwa, sasa wametuma mambo hata msajili.
Wao wanataka kumsajili.
Ndio nakwambia wametuma maombi, wanamtaka Mohamed Hussein Zimbwe na hawawezi kumupata.
Na Boka anampeleka wapi yule mzee wa bodaboda?
Sasa hiyo ni juu yao. Wamegundua kwamba hawana uwezo ya kuwa nayo mchezaji.
Ndio.
Yani hana level hiyo ya haya ligi ya kati inaanza. Boka alikuwa anashindanishwa nani?
Na Zimbwe.
Sasa leo wanamtaka Zimbwe.
Majeruhi lakini Boka.
Sawa, lakini naisi Zimbwe naisi mchezaji. Naisi anao nyama, naisi yuko naumia.
Ndio. Dirisha dogo.
Sisi tupate kiungo mshambuliaji, tukapata na winga moya matata sana ya kuweza kupress pale mbele. Tumemaliza. Mpanzu mashine. Sasa ndio unaona Mpanzu pale anaingia mwenye nafasi wa kiungo wa pembeni anacheza, kiungo ya chini anacheza. Sasa danger. Faisali mwenyewe anataka kuya Simba, sio sisi tunahusishwa na Faisali, yeye ndo anataka kuya Simba. Nasemaje? Faisali yeye ndo anataka kuya Simba. Sasa hiyo mwalimu Master Nanga. Hiyo mwalimu, ila Fei yeye anataka kucheza Simba. Mchezaji yoyote wa Tanzania, East Africa ndio anataka kucheza Simba. Yaani ndoto ya kwanza kucheza Simba.
Na nyinyi lakini si mnamtaka Fei?
Fei anaitaka Simba.
Simba je haitaki
Sisi tunamkaribisha, utakataa mtu. Utakatala mtu. Fei kwa kiwango yake kuna mchezaji yani kama yeye kwa eneo ambayo anacheza Tanzania. Ndio maana kuna watu walilia juu ya Fei.
Wapinzani wenu tayari washatua hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa tarehe 15 wa Jumapili dhidi yenu nyinyi. Mna hakika mnatoboa mbele ya CS Sfaxien?
Tunatoboa.
Kwa nini mnatoboa? Au kwa vile wamejeruhiwa mechi mbili mfululizo?
Nilikuwa namwambia mtu moya, kwa sasa hivi Afrika hamna timu ya kuitishia Simba. Matimu yote Afrika hamna timu ya kuitishia Simba. Hamna timu wa Afrika si hatujaifunga. Sisi tumemfunga Ali, bingwa wa Afrika, mtu ambaye ana vikombe nyingi Afrika tumemfunga. Ali tumemfunga. Wydad ashakamata ubingwa, sisi tumemfunga. Timu gani ambayo sisi hapa tunashindwa ifunga? Ije hiyo Sfaxien. Ndio kweli eti tishio wa Simba. Tunaenda kuwaheshimu, lakini sio mtu ambaye anaweza akatufunga.
Lakini wanatokea Tunisia, Waarabu wale.
Nasema hivi, tumemfunga Mwarabu ya Ahli ya Misri, Ahli. Ukitoa Madrid anafuata Ahli kwa timu yenye vikombe nyingi. Niambie ambaye tunasema next show kwa Tunisia. Utamlinganisha na kweli ya sisi. Wydad amekuwa amekufa mbili hapa.
Ndio. Lakini kwa Constantine mulishindwa kufua dafu.
Machi ile ya kule ndio nasema hivi, yeye kukamata ushindi ilikuwa sawa. Angalia hata jinsi magoli ambao walitufunga ilikuwa ni magoli makosa tu ya kibinadamu wa kawaida ndio akatufunga. Na matokeo ambayo haijatuumiza sana sisi, haijaathiri kitu yoyote mwenye mbio yoyote ya sisi kwenda kucheza hatua wa robo finali. Machi wa kesho kutwa kwetu ni machi wa muhimu sisi kukamata point 3. Ndio watu wanajipanga nayo. Machi wa juzi hata ukiangalia jinsi mwalimu alicheza, aliweka ulinzi zaidi ili kuhakikisha kwamba basi tuna draw.
Lakini vipi kwa ujumla unakionaje kikosi chako cha Simba Sports Club kuelekea kwenye mchezo huo wa marudiano? Kwa ujumla unakionaje kikosi chako cha Simba Sports Club kuelekea kwenye mchezo wa marudiano?
Tunao kikosi kali sana Master Nanga. Ushindi ipo. Tutakutana taifa. Ushindi ipo.
Basi shukrani sana.
Merci.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.